E bwana, location moja Tabata leo hii kwa mwanangu hapa tumekuja kupiga story mbili tatu nini kuhusiana na safari yake nzima ya mziki. E bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Yes, mashabiki wanahitaji kujua jina na historia kwa ufupi kuhusiana na swala la mziki.
Kwa jina naitwa Haisam Star.
Yeah.
Mziki nimeanza muda kidogo. Ila si unajua mwenyewe game ilivyokuwa tough.
Yeah.
Kwa hiyo tuna hustle, tunahangaika kidogo hapa na pale madi kuweka mambo yawe sawa. Kwa hiyo mashabiki wategemee vizuri tu kutoka kwangu mimi.
Kwanza kabisa mziki ulianza mwaka gani? Yani
Mwaka wa mziki ni muda sana kwa sababu mziki ukizungumzia mwaka unakosea. Mziki ni kitu ambacho kwanza unakipenda afu ndo unakianza. Kwa hiyo nilianza kupenda mziki tokea mdogo sana. Kwa hiyo kuanza kufanya mziki ni kama 2017 hivi au 18.
2017, 18 na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi official yani?
Official na ngoma kama 3 hivi.
Video?
Video ninazo 2.
Video mbili. Vipi kuhusiana swala la management, labda kuna mtu au kampuni inayokusimamia kazi zako ama unafanyaje yani?
Kwa sasa sina management. Niko mwenyewe single.
Yeah, uko mwenyewe.
Ila kama itatokea management pia niko tayari kwa sababu mziki bila support huwezi kufika.
Na imani baada ya muda kidogo mimi nitapata ubishano mkubwa sana na watazamaji wangu baada ya kuwa kwamba tunafanya kitu ambacho hawana uhakika nacho. Unaweza ukahakikishia kidogo tu yani ile kazi yako unayoifanya. Sijui ya waimbie kidogo yani.
Niwaimbie. Okay. Ulivyo full na ulivyo mrembo, mimi mwenzako na kwama. Macho ya nuru na lako umbo, mfano mcheza sinema. Nashindwa kulala, nawaza mapenzi hasara. Wanimaliza, wanimaliza, unywe kiduku orasta, kimini sketi na data, moyo hoi astara vista, ndo taifanya nianzishe vita.
Yep. E bwana, katika mziki kuna swala zima la changamoto. Kuna mitihani na vitu vingine kibao ambavyo mtu unapitia. Wewe kama wewe ni vipi ambavyo unavipitia katika swala lako zima la mziki hili?
Mziki, changamoto ya mziki ni nyingi sana. Kwa hiyo ukianza kuzichanganua hapa utapata nyingi, kinajaza hata kiroba. Ila kiukweli hapana, ngoja nikutajie chache.
Hebu nitajie hizo nyingi, ya, taja.
Changamoto ya kwanza kwa sisi watu kama wenye hali ya chini, kufika mbali kimziki inahitaji utumie akili na utumie muda kidogo. Hiyo ni changamoto mojawapo kwa wasanii ambao wa hali ya chini. Changamoto ya pili ni kuona unafanya kitu alafu hakifiki pale ambapo unapahitaji. Hiyo pia ni changamoto kwa msanii. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunahitaji sapoti za watu at least wenye uwezo wao kidogo, ama serikali tufikishie hatua fulani sanaa yetu tufike mbali kidogo, kwa sababu kuna ugumu Tanzania kuhusu sanaa.
Ila kimtaani nini zile zalau zalau nini na vitu kama hivyo, wewe kwako hakuna vile yani.
Dharau zipo, ila unajua binadamu naye kichwa kikiwa kina mambo mengi unashindwa kufanya yako. Inabidi kuna baadhi ya vitu viweke pembeni uangalie unaenda wapi.
E bwana Haisam, labda kwa kabla tujafika mbele zaidi kwamba tuzungumzie labda malengo yako kwanza ndani ya mwaka huu, maana game ngumu na wakali kila siku wanazidi kuongezeka.
Yeah.
Wewe kama umejipanga nini ndani ya mwaka huu?
Ndani ya mwaka huu mimi nimejipanga kwa vitu vizuri tu. Mashabiki zangu wategemee vitu vizuri kwa sababu mtu anapokaa mwaka mzima waga anafikiria vingi. Kwa hiyo nishausoma mchezo, nishaisoma game, kwa hiyo tuombeane dua tu kwamba watapata vitu vizuri.
Yeah. Na wadhamini labda ambao wanahitaji kukutafuta sasa wanakupata vipi yani?
Yeah. Kwa namba ya simu ni 0675 40 38 28.
Aha. E bwana, huyo ni Haisam, msanii wa Bongo Flava. Kwa wale wadhamini ambao tunahitaji kufanya vitu vizuri na tunahitaji watu wanaoweza, basi tunaweza kumtafuta kwa namba hiyo.
Nakupenda peke yako, sitaki mwingine, please nielewe. Amini mi wako, sitaki mwingine zaidi yako wewe. Mapenzi yako kwangu furaha, kwa nini unitese? Yeah.
Hey, oh, oh. Nakupenda peke yako, sitaki mwingine, please nielewe. Amini ni wako, sitaki mwingine zaidi yako wewe. Mapenzi yako kwangu furaha, kwa nini unitese? Furaha yako kwangu ndo raha, sitaki nikose. Sababu ya upendo maradhi ya moyo ndo yananumiza. Ninakuwaza sana kipenzi, kwa nini hutaki kunisikiliza? Onyesha fatu wendo wangu maibu, mwingine simtaki tu. Baby, sifa zao ni nzuri tu, umeumbika sister du, macho mazuri maibu.